Naam, moja kwa moja basi kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo, pate kujua nilifika maeneo yepi asubuhi hii ya leo. Naam, niruhusu basi nikujuze, nilifika katika eneo la Gede, Gede kwa kule Kilifi. Naam, katika eneo la Gede kulikuwa na harusi. Kulikuwa na harusi weekend ambayo imepita, na katokea kioja ambapo basi naam, padri ambaye basi alikuwa anaunganisha alisimama na kuweka msimamo. Alilazimika kutoroka, aliweka msimamo ulikuwa hivi. Akasema hapa katika harusi hii natangaza kwamba kile ambacho kinakubalika aidha kwa kuunganisha au kwa reception, maana ako pale, ni kwamba kama kuna nyimbo ambazo hafaa ziimbwe, watu wa dance, entertainment hafaa ifanyike, ni kwaya yetu ya kanisa itafanya hivyo. Na mambo ya kucheza mitindo ile nyingine, densi na nini, zile ambazo basi si hatuzijui hapa, hapana. Zile ambazo hazijaokoka, hapana. Watu wakasema oh, sawa. Padri akatangaza. Alipomaliza kutangaza, wakamwambia okay, hiyo ni yako. Kidogo kidogo wakafika, wakaanza na kwaya vizuri. Kufika mahali wacha weke zile ngoma, watu wameanza kunengua nengua pale. Padri akaangalia akaona, haya, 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 hii ni shetani nini? Na kwambia ilibidi padri akanyage kubwa kubwa, akatoka mbio, akaenda akaingia kwa gari yake akaenda. Aliona hapa sasa shetani ametawala na ni kwa harusi. Ilibidi atoroke. Sasa sijui walimwambia hii ni harusi bwana, hapa si kwenye ibada, lazima tujipe raha. Maana wote wenye wako pale kwenye harusi si wote wameokoka, wengine hawajaokoka, wengine wameokoka, wengine ni members wa kanisa la kwako ambalo laongoza, wengine sio. Kwa hivyo wakakataa, wakakaidi. Kwa hivyo angalikuwa ni ungefanya, yeye ilibidi akanyage kubwa kubwa, akatoroka, akaishia, chukua briefcase yake akaenda. Hai, unafanyaje padri? Surely, surely. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Gede kule Kilifi. Nikitoka kule basi nikavuka milima mabonde, nikafika eneo la Bamburi Mombasa. Bado nikiwa kule Coast, Laondini niliamua kuacha nikakae kule pwani. Kule Bamburi Mombasa, mlofa mmoja wa hapa alitoka na machozi, alitokwa na machozi aliponyimwa pombe na marafiki zake. Huyu ni jamaa ambaye alikuwa mgonjwa akapelekwa hospitali. Kwa hiyo majuzi tu ametoka hospitali, alilazwa hospitali. Ametoka hospitali bado ana dawa za kumeza, lakini akaona aya hizi anakaa kuboeka sana. Kwa hivyo akatoka na marafiki zake wakaenda pale ambapo amezoea kuburudika. Na alipofika pale, marafiki zake licha kwamba ako na pesa zake na kadhalika, lakini marafiki wakakataza waiters, please, at all cost, huyu jamaa anameza dawa, asipewe pombe. Na kweli waiters wakati, maana ni pale ambapo wanaenda kila wakati. Wakati jamaa alifika mara akatokwa na machozi, anaona tu wengine anakunywa kwa macho tu. Surely hii ni afya yako. Unang'ang'ana kwenda kunywa pombe, kitu kali, unang'ang'ana kwenda huko ndio upate. Si ungoje tu basi, hata kama lazima, si ungoje basi upone. Inashangaza sana, kwani inaisha kule inatengenezwa. Anyway, hata wanasema onyo la Wizara ya Afya na bado unataka kunywa tena. Si achane nayo, okoka tu, mkubali Kristo na mambo yawe sawa, si lazima unywe pombe. Anyway, napomalizia mpendwa msikilizaji, katika ile ilikuwa ni eneo la Bamburi Mombasa, nilikwama tu kule Coast kidogo, nikasonga kidogo mpaka eneo la Njukini. Njukini iko kule Taita Taveta, ambapo kule Njukini kuna kalamen mmoja hapa anajuta baada ya kuuza mbuzi wake ili kumfurahisha mwanadada aliyetembelea jamaa zake kijijini hapa jamaa huyo alipendezwa na mwanadada huyo. Huyu ni mtu ambaye una mke, alafu unauza mbuzi wako nyumbani, unauza mali yako nyumbani, umpendeze mtu ambaye si mke wako, na mwisho atakula tu mali yako. Alafu mtu ambaye anaweza akatunza mali yako tu ni yule wako, mke wako ama mume wako, lakini yule mwingine wa kando ni kutapanya mali. Hai, hata kuna mtu mmoja alisema mpango wa kando ni gharama, acha nayo. Kuwa na mpango wa katikati, maintain, kaa na mke wako, kaa na mume wako, la sivyo wale wengine wote ni wakutapanya mali yako, watashughulikia hiyo mali, itaisha, utabaki hapo kijuta peke yako. Wasema majuto ni mjukuu. Chunga sana. Ni katika Pitapita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Ama kweli kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Naam, nashukuru pale sana. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Narudia tena, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, na lipi limekubamba katika haya yote, nakwambia ni katika Pitapita za kwangu. God bless you. Bye bye.